Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Watukufu Islam na ambao mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za sira, historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo ikiwa tunaitazama kwa pamoja sira inayozungumzia kuhamia Uhabeshi mara ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliona kwamba mara ya kwanza wakati alipoona kuna mambo kadhaa katika maudhi wanakutana nayo masahaba kwa makafiri na aina mbalimbali za adhabu, aliwaamrisha masahaba zake waende zao Uhabeshi, nchi ya Uhabeshi, na huko walikwenda watu wasiopungua 15, wanaume 10 tunakumbuka katika historia ule, na wanawake 5. Hata Saidina Uthman ibn Affan na mke wake Bi Ruqayya walikuwemo katika msafara ule, tuliona katika sira nambari 24. Sasa katika sira yetu ya leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeona sira iliyotangulia pia amewekwa kizuizini na watu wake katika eneo, na ikawa wao hawapati baadhi ya wamewekewa vikwazo kadha wa kadha, chakula, na wakawa watu wanakubaliana kwamba wasiwape suluhu milele, lakini vile vile wakaitundika yale waliokubaliana nayo wakayatundika katika Al-Kaaba. Lakini lengo na madhumuni wale Waislamu wamsalimishe mtume kwao ili wapate kumuua. Katika sira nambari 27 Hijratul Habasha Thania, tunaangalia leo kuhamia Uhabeshi mara ya pili. Hijratul Habasha Thania, kuhamia Uhabeshi mara ya pili. Baada dukhuli nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuingia mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa qaumihi, na watu wake, ash-Sha'ba, katika bonde la Sha'b, katika kule eneo walilowekwa kizuizini. Amara jamia almuslimina, aliwaamrisha Waislamu wote bilhijrati ila alhabasha, kuhamia Uhabeshi. Amara jamia almuslimina, aliwaamrisha Waislamu wote bilhijrati ila alhabasha, kuhama kuelekea Uhabeshi. Fahajara 73 rajula, wakahama watu wanaume 73, wa 11 imra'ata, na wanawake 11. Fahajara 73 rajula, wanaume 73, wa 11 imra'ata, na wanawake 11. Minhum, miongoni mwao Jaafar ibn Abi Talib, ni Jaafar mtoto wa Abi Talib. Huyo naye ni ndugu zake Saidina Ali radhiallahu anhu. Huyo alihama katika hao waliohama. Walahika bihim muslimu al-Yaman, walahika bihim muslimu al-Yaman, wakawakutia huko Waislamu wa Yemen. Wahum Abu Musa al-Ash'ari, nao ni Abu Musa al-Ash'ari, wa banu ammihi, na watoto wa ami yake. Huko katika safari yao walikutana na Waislamu wenzao na nao ni masahaba wakubwa kama huyo Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu. Wakanat hadhihi alhijratu, na ilikuwa hijra hii fi sanati sabi'ati min an-nubuwa, katika mwaka wa 7 tokea kupewa utume Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakanat hadhihi alhijratu, na ilikuwa hijra hii kuhama huku ulikuwa fi sanati sabi'a, katika mwaka wa 7 minan nubuwati, tokea kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, hiyo ndio hijra, hiyo ndio sira yetu ya leo ya nambari 27 ambayo inazungumzia walihamia au kuhamia masahaba radhiallahu anhum kuelekea Uhabeshi kwa mara ya pili. Na wanahama kwa sababu gani? Kwa sababu matatizo na mashaka yanayokumba na mtihani uliowapata, angalau kutafuta nusra na kuweza kutafuta msaada sehemu nyingine kama ambavyo wanatarajia. Na ni sunna kuhama, kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pale ambapo utakuta kuna matatizo, kuna mitihani, maisha hayaendi, basi kuhama mji kiasi fulani ni dawa na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda ukaondoka sehemu moja, vile vikwazo, vifungo na uzito wa riziki na mashaka yakakuondokea kwa kuhamia sehemu nyingine, na ikawa sababu ya kufungukiwa na kuweza kupata usalama inshallah. Hiyo ndio sira yetu. Tutazame maswali na ufupisho ambao Sheikh kaweka hapa chini.
Asilatun, maswali. Bimadha amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu, kwa nini, kwa sababu gani aliwaamrisha mtume sahaba zake baada dukhul ash-sha'b, au bimadha, kwa nini amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu baada dukhulihi ash-sha'b, aliwaamrisha masahaba zake. Kwa nini aliwaamrisha mtume sahaba zake baada ya kuingia kwake kule Sha'b? Kama adadul muhajirina, Maana hapa ili swali la kwanza nataka kujua ni jambo gani aliwaamrisha Mtume sallam masahaba zake. Kama adadul muhajirina, ilikuwa idadi gani ya muhajirina wale waliohama, au walikuwa wangapi wale wahamaje? Man lahika bihim, nani alikutana nao? Man lahika bihim, nani alikutana nao? Fi ayati sanatin kanat hadhihi alhijra, ni katika mwaka gani ilikuwa hijra hii? Fi ayati sanatin kanat hadhihi alhijra, ni katika mwaka gani ilikuwa hijra hii? Alkhulasa, tufupisho. Baada dukhuli nabii sallallahu alayhi wasallam ash-sha'ba, baada ya kuingia mtume rehma na amani ziwe juu yake Sha'ba, fi sanati sabi'a, katika mwaka wa saba, amara almuslimina bilhijrati, aliwaamrisha Waislamu kuhama ila alhabasha, kuelekea Habeshi, mara thania, mara ya pili. Fahajara 73 rajula, wakahama wanaume 73, wa 11 imraa, na wanawake 11. Walahika bihim muslimu al-Yaman, na akakutana nao huko Waislamu wa Yemen. Wallahu a'lam, billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.